Habari za jioni mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, na karibu sana katika Sibuka Leo. Basi kama kawaida utaweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia kwa siku nzima ya leo kwa upande wa habari za kitaifa pamoja na habari za kimataifa. Na miongoni mwa habari kuu ambazo tupo nazo ni pamoja na serikali imetenga dola milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa barabara kutoka Bagamoyo mpaka Tanga yenye urefu wa kilomita 178, ambapo mpaka sasa tayari utafiti umeshafanyika na kinachosubiriwa ni mkandarasi. Na mamlaka nchini Kenya imesema kuwa walinda usalama wamekabiliana na washukiwa wa kundi la wapiganaji wa Kiislamu la Al-Shabaab katika wilaya ya Ijara katika kaunti ya Garissa kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Mimi naitwa Zainabu Mlawa, na kwa kuanza tunaanzia huko Dodoma. Serikali imetenga dola milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa barabara kutoka Bagamoyo mpaka Tanga yenye urefu wa kilomita 178, ambapo mpaka sasa tayari utafiti umeshafanyika na kinachosubiriwa ni mkandarasi. Akijibu maswali ya wabunge mjini Dodoma leo, waziri wa ujenzi Dr. John Magufuli amewaambia wabunge kuwa ujenzi huo utakuwa kwa awamu mbili, ambapo mpaka sasa ujenzi wa kilomita 64 umekamilika na huko katika hatua za mwisho.
Kuhusu swala la kwanza la majambazi barabarani, kazi ya Wizara ya Ujenzi ni kutengeneza barabara. Kwa hiyo nafikiri wizara inayohusika na majambazi watamjibu vizuri. Kuhusu swala ya barabara zile ya kilomita 178 kutoka Tanga kuja Bagamoyo, ile barabara iko ndani ya ufadhili wa Afrika Mashariki na zimetengwa dola milioni 200 ambazo zitahusisha kujenga barabara hiyo kutoka Bagamoyo kwenda Tanga hadi Malindi kule upande wa Kenya. Na kazi ya feasibility study na detail design zimemalizika. Kwa hiyo hatua za mwisho za kuhakikisha kwamba kandarasi anapatikana kwa ajili ya kuijenga barabara ile ambayo nayo ni shortcut na ina faida kubwa na inafadhiliwa na African Development Bank ziweze kufanyika. Kuhusu kumalizika kwa barabara hii, nataka kumhakikishia mheshimiwa rafiki yangu, babu yangu, kwamba barabara hii ilikuwa imejengwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ni ile ya kilomita 64 ambazo ziko kwenye hatua ya mwisho kama alivyojibu Mheshimiwa Naibu Waziri. Awamu ya pili ni ile ambayo inahusisha kwenye lile daraja ambapo kama umepitia hivi karibuni hata lile daraja la Kariakoo ambalo lina mita zaidi ya 85 liko kwenye hatua ya deki, pamoja na madaraja mengine yale matano yameshaanza kujengwa na mkandarasi anafanya kazi vizuri sana.
Wakati huo huo, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Wizara ya Ulinzi leo zimewasilisha makadirio ya matumizi ya bajeti kwa kipindi kilichopita pamoja na bajeti ya mwaka 2015-2016 na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Bwana Mathias Chikawe.
Kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inakemea tabia hii ya kuvamiwa kwa vituo vya polisi ambayo inaambatana na dalili za vimelea vya ugaidi na kuomba jamii isaidie kuwafichua wahalifu wanaotenda vitendo hivyo kwa manufaa ya usalama wetu. Ushirikiano baina ya Jeshi la Polisi na wananchi umewezesha kukamatwa kwa bunduki 20 na watuhumiwa 23, miongoni mwao 9 wamefikishwa mahakamani na wengine wapo chini ya uangalizi maalum. Mapitio ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2014-15 na malengo ya mwaka 2015-16. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi hiki tunasikitika kuwa yametokea mauaji ya watu watatu wenye ulemavu wa ngozi, yani watu wenye ualbino katika mikoa ya Simiyu, Singida na Geita. Katika matukio hayo watuhumiwa 17 wamekamatwa, ambapo 7 walifikishwa mahakamani, wengine 7 wameachiwa huru kutokana na ushahidi hafifu na watuhumiwa watatu upelelezi dhidi yao unaendelea. Aidha, watu watatu wenye ualbino wamejeruhiwa katika mikoa ya Tabora wawili, Rukwa mmoja, kwa kukatwa sehemu mbalimbali za miili yao. Katika matukio hayo watuhumiwa 8 walikamatwa, kati yao hao 6 wamefikishwa mahakamani na wawili upelelezi dhidi yao bado unaendelea. Matukio haya yanaifedhehesha sana nchi na hivyo naendelea kutoa wito kwa jamii kuona kuwa tatizo hili ni la kwetu sote na hatuna budi kushirikiana ili kukomesha.
Katika mwaka 15/16 serikali itahakikisha kuwa mauaji ya wanawake.
Mara baada ya mtoa hoja kumaliza kuwasilisha, msemaji wa kambi rasmi ya upinzani Bwana Godbless Lema alipata nafasi ya kuwasilisha hoja kwa upande wa kambi hiyo. Aidha, wabunge mbalimbali wamepata nafasi ya kuchangia hoja zote baada ya wawasilishaji kumaliza kuwasilisha hoja zao.
Bungeni iliitaka serikali kutafakari upya na kuleta sheria mpya itakayokataza na kuwajibisha kwa nguvu zote wale wote watakaojaribu hata kwa maneno kueneza chuki au ubaguzi dhidi ya dini, kabila au rangi. Lakini mpaka sasa jambo hilo halijafanyika. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inapenda kwa mara nyingine tena kutoa angalizo kwa serikali kuchukua hatua za dharura za kukabiliana na athari zinazoweza kutokea kutokana na uchochezi wa kidini na kabila, hasa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Sisitiza tena kwamba mzaha katika jambo hili hautavumilika, kwani haki iombwi inadaiwa. Aidha, kambi rasmi ya upinzani bungeni inatoa rai kwa wananchi wote kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura ili waweze kuamua nani atakuwa kiongozi wao kwenye uchaguzi mkuu 2015. Kambi rasmi ya upinzani inamkumbusha kila mwananchi atambue kwamba kura yako ni maisha yako, nenda kajiandikishe sasa. Kutokufanya mzaha na uwepo wa tume huru ya uchaguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inatambua makundi makubwa na mgogoro mkubwa mlionao ndani ya chama chenu. Hivyo tunarudia na kuionya serikali kutokufanya mzaha na jambo la tume huru ya uchaguzi, kwani linaweza kuingiza nchi katika machafuko makubwa. Tunapenda kurudia tena rai yetu kwa serikali. Tunataka tume huru ya uchaguzi, si kwa sababu tunataka kushinda uchaguzi, bali ni kwa sababu tunataka kulinda imani ya mpiga kura ili kulinda amani ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naomba sasa niwaonye kwamba kwenye uandikishaji unaoendelea nchi nzima ni vyema daftari hili likaenda kwa ufasaha. Hii biashara ya kuruka vitongoji, vijiji na kata ili muonekane mmekava maeneo yote, Mheshimiwa Naibu Spika, itaweza kuleta shida, na nisingependa baadaye baada ya serikali yenu kutoka madarakani mje muitwe wafungwa watarajiwa. Ningependa muwe maraia wazuri tutakaowahudumia wazuri kama wastaafu. Ili jambo ambalo mnafanya nalo mizaa, mnapeleka BVR mahali kisirisiri, Mheshimiwa Naibu Spika, linaweza likaleta shida kubwa sana.
Lakini pia jeshi la polisi nilishukuru sana katika upandishaji wa vyeo, mlijitahidi kwa kiasi fulani, lakini ingelikuwa vizuri ikiwa wanakwenda watu kwa intake, kikundi hiki kimetoka na kwa ule muda uliowekwa tuhakikishe muda haupiti, vijana wanakwenda mafunzo kuhakikisha kufanikiwa. Lakini tatizo linalojitokeza moja, kuna askari wameumia kazini. Kweli mafunzo yako ya vitendo, lakini yako mafunzo pia darasani. Kwa hivyo hawa walioumia ambao baadhi ya shughuli za vitendo hawaziwezi, wasikomae kwamba tena wao ndio wamekosa haki kwa sababu wameumia kazini. Fursa ya kuwapa kupata mafunzo darasani, wakapata mafunzo darasani, bila shaka tunaweza na wao kuwapandisha kutokana na uwezo wao, sio kwamba wakae kwamba tena hawafai. Hili naomba vile vile lichukuliwe hatua na tuweze kufanikisha.
Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia imesema kama tafiti mbalimbali za kisayansi zitafanyika bila kuzingatia maadili, ni wazi tafiti hizo zitakosa ubora unaotakiwa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na wadau mbalimbali wa sayansi ndani na nje ya nchi, mtafiti mkuu wa afya COSTECH Dr. Khadija Malima amesema sasa kuna umuhimu wa kufanya taaluma mbalimbali ikiwemo afya na kilimo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na wadau mbalimbali wa sayansi ndani na nje ya nchi, mtafiti mkuu wa afya COSTECH Dr. Khadija Malima amesema sasa kuna umuhimu wa kufanya taaluma mbalimbali ikiwemo afya na kilimo, na kuongeza kuwa tafiti nyingi zinaishia katika makaratasi kutokana na kuwa chini ya kiwango.
Ili mradi tusije tukaleta hasara. Na hii ni kwa sababu katika tafiti duniani hii imekuwa ni jambo la muhimu sana, limezingatiwa kwa sababu kumekuwa na utafiti ambao haukuzingatia haki za binadamu au hakuzingatia maadili. Unaweza ukafanya utafiti, zimefanyika nchi zingine, sio? Unafanya utafiti unatoa majibu kwamba kidonge fulani kinatibu kila kitu, wakati hakifanyiki kitu kama hicho. Kwa hiyo tunataka tutengeneze huo mfumo Tanzania uanze na uwe unaongozwa na Tume ya Sayansi na Teknolojia. Hali ya sasa ni kweli ni kwamba tuna taasisi mbalimbali zinazofanya tafiti, lakini zinakuwa na miongozo yake na unakuta miongozo hii inatofautiana kila mahali. Lakini ili kuleta mfumo mmoja wa kuangalia tafiti zinaendeshwa namna gani, ufuatiliaji wa tafiti, rekodi, kutunza taarifa, na hiyo italeta ubora katika tafiti, ni kwamba tutawezesha Tanzania kuingia katika viwango vya kugombea pesa za kimataifa ambazo zina kama tafiti hazitofanywa kwa kuzingatia viwango na maadili, ina maana tutapoteza hilo soko, tutakuwa hatuna ubora. Ni kama vile kusema tunataka kutengeneza brand.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa sayansi za uhai COSTECH Dr. Flora Tibazarwa amesema endapo tafiti zote hapa nchini zitafanyika kwa kufuata maadili ya kitaaluma itasaidia watafiti wengi kutambulika ndani na nje ya nchi.
Leo hii tumewaita watafiti kutoka taasisi za elimu ya juu, taasisi zinazofanya utafiti ambazo zinaendeshwa na serikali na zisizo za kiserikali. Tumewaita hawa leo kwa sababu ya sababu kuu moja. Tunataka kujenga uelewa na ufahamu wa pamoja kuhusu jinsi ya kufanya utafiti kwa maadili, kwa viwango vinavyokubalika kimataifa. Sisi kama tume tuna jukumu la kuratibu utafiti Tanzania, na hivyo tunakuwa tunatoa vibali vya kufanya utafiti, na katika utoaji wetu wa vibali tuna kibali, sehemu ya vibali hivyo tunakuwa tunaangalia maadili, na wenye jukumu la kutoa maadili ya utafiti mpaka sasa hivi Tanzania ni taasisi ya National Medical Research Institute, NIMR, ndio wanaotoa kibali hicho. Kwa hiyo sisi tukipata kile kibali, kwa mfano mtu haswa kwa tafiti ambazo zinahusisha binadamu kama sehemu ya utafiti au binadamu kama mtu ambaye anahusishwa kwenye ule utafiti. Kwa hiyo tukiangalia kile kibali cha NIMR tunaona kwamba wao wamepitia maandiko ya mtafiti na kuyakubali kwamba hayataathiri kwa njia moja au nyingine kikundi cha watu au mtu binafsi katika utendaji wa ule utafiti wenyewe. Lakini tukiangalia kwa mfano sasa hivi sisi Tanzania tuna vitu vingine ambavyo vinaenda nje ya afya. Kwa mfano tatizo, changamoto tulikuwa nayo kuhusu maalbino. Kuna watafiti wengi ambao wanataka kujua maisha yao na kuweza kuwasaidia, lakini kabla ya kufanya hivyo, kwa sababu wao ni kikundi ambacho ni maalum, basi lazima pia tupate kibali cha kimaadili, na hatuna sasa hivi tuseme mfumo wa kuweza kupata kibali hicho. Kwa hiyo tunataka kujenga uelewa na ufahamu kwamba tunapofanya uratibu, basi tafiti za namna gani zinahitaji ziwe zina kibali cha ziada kile cha kimaadili.
Naye mmoja wa wadau wa sayansi, mkurugenzi wa utafiti kutoka KCMC Dr. Acton Richard amesema endapo utafiti utazingatia ubora utasaidia kusukuma maendeleo ya nchi pamoja na kukuza uchumi wa nchi hii.
Kwa hiyo umuhimu wa kufanya hizi tafiti ni kwamba kwanza tutatengeneza critical mass, kwamba tunaweza kutrain watu katika levels mbalimbali kwa masters, PhDs na postdocs. Tafiti hizi zitatusaidia katika kutoa ushahidi au kitu tunaita evidence based research ambazo zitasaidia katika kutatua matatizo yetu ya kiuchumi na ya kijamii na katika nyanja mbalimbali. Tafiti hizi sio zinafanyika katika afya pekee, zinafanyika katika kilimo, katika engineering, na kuna jitihada sasa hivi za kulink new technologies kama kutumia simu katika kutibu na jitihada nyingi sana ambazo ni innovative. Kitu kingine kikubwa ni kwamba kama faida ya tafiti hizi ni kwamba tunaweza tukawa competitive, yani tukawa na ushindani mzuri katika kupata ufadhili wa tafiti. Hii itatusaidia kutengeneza proposal nzuri ambazo tutakuwa ziko funded vizuri, yani zitapata ufadhili wa kutosha, na kwa maana hiyo matokeo yake yatakuwa na ushahidi wa kutosha ambao utatusaidia katika kushauri. Maana tafiti nyingi zinasaidia kushauri, alafu swala la sera linakuwa linafanyiwa kazi na wizara na organs mbalimbali za serikali. Kwa hiyo umuhimu mkubwa wa kufanya tafiti kwanza ni kupata huo ushahidi, na huo ushahidi unautumia kama ushauri mkubwa kwenye kwa policy makers mbalimbali kama wizara na vyombo vyake, kama taasisi nyingine kama National AIDS Control Program au TACAIDS kwa upande wa kama commission au Malaria Control Program. Kwa hiyo tafiti hizi zinatupa uwezo ili kusudi kwanza tunaelewa matatizo yetu, ukubwa wake na upana wake, na tunapata njia sahihi za kuweza ku implement hata control strategy tu, kinga sio tiba.
Wadau hao wamekutana kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa utafiti unaozingatia uadilifu na viwango vya kimataifa ili kufanya tafiti zenye tija kwa taifa. Kampuni inayojishughulisha na uuzaji wa visembuzi ya StarTimes Star Media Tanzania leo imezindua tamthilia mpya ya Kichina iliyotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Kuzinduliwa kwa tamthilia hiyo inayoitwa Let's Get Married itakayoanza kurushwa Mei 25, 2015 pamoja na vipindi vingine vya burudani vinavyorushwa kupitia chaneli hiyo ni mwendelezo wa kudumisha uhusiano mzuri uliopo kati ya Tanzania na China. Akizungumza katika uzinduzi huo, balozi wa China nchini Tanzania Bwana Liu Dong amesema uhusiano uliopo katika sekta mbalimbali za utamaduni unazidi kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizi mbili.
这个完成这项工作表示热烈祝贺。
Nafurahi sana kushiriki kwenye uzinduzi huu wa tamthilia ya Tuonane. Na wapongezeni kwa niaba ya ubalozi wa China kwa sababu nyinyi mmepata mafanikio mema tena katika kuweka tamthilia hiyo sauti kwa lugha ya Kiswahili.
2013年3月，中国国家主席习近平对坦桑尼亚进行了成功的国事访问。
Mabibi na mabwana, China na Tanzania ni ndugu. Urafiki, ushirikiano na ubadilishanaji katika sekta mbalimbali, hasa sekta ya kiutamaduni zina historia ndefu. Wakati Rais wa China Mheshimiwa Xi Jinping alipotembelea Tanzania mapema mwaka jana, serikali za nchi hizo mbili zilipeana vizuri mawazo na kusaini mikataba mingi mbalimbali ya ushirikiano.
Kwa upande wake, balozi wa StarTimes nchini mwanamuziki Nurudini Bilali maarufu kama Shetta amesema tamthilia hiyo itawapa nafasi wa Tanzania kufurahia mambo mbalimbali ya mahusiano.
Hii tamthilia mpya inaitwa Let's Get Married, na kuanzia tarehe 25 mwezi huu wa 5 watu wote ambao wanatumia vinyamuzi vya StarTime wataanza kujionea. Na kwa nini imekuja hii hapa filamu, amini tamthilia hii imeektiwa China lakini imetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili ili basi kila Mtanzania aweze kuenjoy na kuelewa kitu gani kinazungumziwa. Watanzania wote na wateja wote wa StarTime.
Naye mchambuzi wa vipindi kutoka StarTimes Bi Rehema Kisiombe amesema tamthilia hii imesheheni mafunzo mengi kwa vijana, hasa wale walio katika wakati wa kutafuta wachumba.
Kusudi letu hasa ni kudumisha huu uhusiano mzuri na urafiki, lakini vile vile tunatamani Watanzania wajifunze tamaduni mbalimbali. Uzuri kwa simulizi hii ya mapenzi ni story nzuri ambao vijana wengi wanaweza wakajifunza mambo mengi, hasa tunawalenga vijana ambao wanatarajia kuoa ama kuolewa, lakini hata wale ambao wamepita katika misukosuko ya mahusiano wanaweza wakapata kitu kizuri pia.
Uelewa mdogo kwa wanafunzi na jamii kuhusu kozi ya mchepuo na mahusiano kazini ni moja ya changamoto kubwa wanayokutana nayo, hivyo kusababisha wanafunzi wengi kutosoma kozi hiyo kwa kuwa hawaielewi. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya taaluma ya mahusiano kazini chuoni hapo, makamu mwenyekiti wa chama cha wanafunzi wa mchepuo wa mahusiano kazini IRESA Bwana Moses Mvuoni ameiomba serikali kutambua umuhimu wa taaluma hiyo. Aidha, Bwana Mvuoni ameongeza kuwa kwa sasa wanaiomba wakala wa afya na usalama mahala pa kazi OSHA kuwapa vipaumbele vya ajira pindi wanafunzi hao wamalizapo chuo.
Tumeshuhudia wanasheria ndio wameajiriwa kwa wasuluhishi na waamuzi katika tume ya usuluhishi ya uamuzi, wakati wapo wataalamu wa fani hiyo wanaosoma fani ya mahusiano kazini. Hii imekuwa ikiwavunja moyo wanafunzi wanaosoma taaluma hiyo na sisi kama wanafunzi, kwani tunaona serikali haituthamini na haituamini katika taaluma yetu.
Kwa upande wake, meneja wa kanda ya Pwani kutoka OSHA Bwana Jerome Materu amewaahidi kushughulikia changamoto katika swala la ajira pamoja na mafunzo mbalimbali katika shirika hilo.
Kwa hiyo tutakachofanya sasa, tutajitahidi kwanza kuiomba wizara kwenye kitengo kile cha usuluhishi, ninyi mlio mnaajiriwa badala ya kuajiri wale, unajua wanaajiri wanasheria sasa hivi, mimi nafahamu sana, lakini ninyi ndiye mlikuwa appropriate kuajiriwa mle.
Na kwa kuwa kwenye kozi zetu hizi tutakapokuwa tunafundisha waajiri na waajiriwa wanaokuja kwenye kozi zetu kila mwezi, tutakuwa tunawafundisha appropriate person wa kuwasaidia ninyi kwenye masuala haya ni watu wa industrial relation. Ndani ya miezi 6-7 mtaona turnover inabadilika kabisa, mtagundua kwamba nyinyi sasa hivi mtaanza kuwa na soko.
Naye mwakilishi wa chuo Dr. Polycarp Africanus ametoa wito kwa wanafunzi hao kusoma kozi hiyo na kujituma zaidi ili kukabiliana na changamoto hizo.
Changamoto nyingine ambayo naiona imekuwa ni kuhamahama kutoka wizara moja kwenda nyingine. Kuna kipindi chuo cha ustawi wa jamii kilikuwa wizara ya mambo ya jenda, baadaye tukaenda wizara ya kazi, sasa hivi tuko wizara ya afya. Sasa kuhamahama kutoka wizara moja kwenda nyingine imekuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu malengo ya wizara moja yanaweza yasiwe malengo ya
Watanzania wametakiwa kuwa na utamaduni wa kutembelea makumbusho mbalimbali nchini ili kujifunza mambo mbalimbali ya kihistoria. Hayo yamesemwa na kaimu mkurugenzi wa makumbusho ya taifa Bi Adelaide Salema wakati akizungumza na Sibuka Maisha jijini Dar es Salaam juu ya mwitikio wa Watanzania katika kutembelea makumbusho nchini ambao unaonekana bado ni mdogo. Aidha, Bi Salema ameongeza kuwa Watanzania wanatakiwa kupewa elimu juu ya umuhimu wa kutembelea makumbusho, kwani Watanzania wengi bado hawana uelewa na historia ya taifa kwa ujumla, kutokana na wengi wao kutofuatilia historia ambayo kwa kiasi kikubwa iko katika majengo mbalimbali ya makumbusho nchini.
Ukijumuisha siku za Jumapili na Jumamosi na siku hata za sikukuu. Makumbusho iko wazi kwa kila mtu. Kwa hiyo karibuni sana, mtajionea mambo mengi. Kuna fani mbalimbali zipo hapa, kuna historia, kuna sanaa, kuna sanaa za mapangoni, kuna biolojia, yani elimu viumbe, kuna chimbuko la mwanadamu, atajifunza zaidi kuhusu chimbuko la mwanadamu, kuna mambo ya mila na desturi za Mtanzania. Hayo yote mtapata kuyaona ndani ya makumbusho. Kwa hiyo naomba Watanzania kwanza waondoe ile dhana kwamba makumbusho ni mahali pa wageni tu au ni mahali pa kuweka vitu vya zamani tu. Hapa tunafanya utafiti, ni taasisi ya kitafiti. Kwa hiyo tunafanya kukusanya, kwenda field, tunapata hizi taarifa mbalimbali za vifaa hivi, tunavileta hapa, tunaviandikia machapisho na pia tunasambaza hizi taarifa sasa kwa kutumia kama tulivyo hapa kwenye press conference, tunatumia pia kwa njia nyingine ya semina, kwa midahalo, na pia tunaandaa machapisho mbalimbali ambayo tunayarudisha pia kwa jamii.
Kwa upande wake, afisa elimu wa makumbusho ya taifa Bi Anamary Bugei amesema kuwa kwa kiasi fulani walimu wa shule za msingi jijini Dar es Salaam wamekuwa wakiwahamasisha wanafunzi wao kutembelea makumbusho hiyo, ingawa bado kuna changamoto ya ukosefu wa elimu juu ya umuhimu wa makumbusho kwa Watanzania.
Wageni wa ndani ni wengi, lakini naweza nikasema wanaweza wakawa sio wengi sana kulinganisha na idadi ya Watanzania tulionao. Kweli ni wengi ukilinganisha na wageni wanaotembelea wanaotoka nje, lakini bado sio wengi sana kulinganisha na Watanzania tulionao. Kwa mfano, unaweza kukuta labda kwa mwezi tunapata wageni labda tuseme 12,000 wa ndani, lakini tukapata wageni labda 5,000 wa nje. Sasa hiyo inaleta wasiwasi kwamba tumepata wageni 12,000 kwa mwezi, ni wengi ukilinganisha na wale 5,000 kutoka nje. Lakini tunachoweza kusema kwamba wananchi wanapaswa kupenda utalii wao wa ndani, lakini vile vile sisi kama jamii, kama wafanyakazi wa makumbusho, lakini kama Watanzania wengine, tunao wajibu wa kuwa tunawakumbusha kwamba makumbusho sio pa wageni, makumbusho ni pa watu wote, na kimsingi ni pa Watanzania zaidi.
Na wafanyabiashara wenye ulemavu katika soko la Mchikichini wilayani Ilala jijini Dar es Salaam leo wameendelea na biashara zao kama kawaida baada ya hapo jana kufunga barabara ya makutano ya Kawawa na Karume kwa kile walichodai kuwa uongozi wa manispaa kuwavunjia vibanda vyao vya biashara usiku wa kuamkia jana bila ya wao kuwa na taarifa. Kamera ya Sibuka Maisha imefika katika eneo la soko hilo na kushuhudia wafanyabiashara hao wakiendelea na biashara zao, huku wengine wakiendelea na ujenzi wa vibanda vipya mara baada ya uongozi wa halmashauri manispaa ya Ilala kuvunja mabanda hayo ili kupisha ujenzi wa barabara ya waenda kwa miguu pembezoni mwa soko la Mchikichini.
Hapo jana wafanyabiashara hao wenye ulemavu walifunga makutano ya barabara ya Kawawa na Karume kwa takribani saa 6, hali iliyosababisha foleni kubwa na adha kubwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na kusababisha kusitishwa kwa baadhi ya shughuli kwa saa kadhaa katika maeneo hayo mara baada ya kukuta vibanda vyao vya biashara vimevunjwa. Mtazamaji wa Sibuka Maisha, nimekamilisha katika habari za kitaifa. Tupate matangazo, nitakaporudi ni habari za kimataifa. Na karibu sasa katika habari za kimataifa, na kwa kuanzia naanzia huko Nairobi nchini Kenya. Mamlaka nchini Kenya imesema kuwa walinda usalama wamekabiliana na washukiwa wa kundi la wapiganaji wa Kiislamu la Al-Shabaab katika wilaya ya Ijara katika kaunti ya Garissa kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Mapema wapiganaji hao waliokisiwa kuwa zaidi ya 50 kutoka Somalia wanasemekana kushambulia kambi za polisi katika eneo la Yumbisi takriban kilomita 30 kutoka Dadaab. Wavamizi wa Al-Shabaab waliteka vijiji vitatu na kupeperusha bendera yao kaskazini mashariki mwa Kenya kwa muda kabla ya maafisa polisi nchini Kenya kuwasili na kuwafurusha. Vijiji vilivyovamiwa ni Lamu iliyoko Mandera na vijiji vya Yumbisi na Holungo vilivyoko Garissa. Walioshuhudia wamesema kuwa wapiganaji hao waliikejeli serikali ya Kenya na wakawaonya wanavijiji kwa kuendelea kushirikiana na serikali ya Kenya. Japo viongozi nchini Kenya wamesema kuwa maafisa wa usalama wamewafurusha wanavijiji, wenyeji wa Yumbisi wanadai kuwa bado wapiganaji hao wako. Tukio hilo linawadia siku moja tu baada ya wapiganaji wa kundi hilo kuvamia msikiti mjini Garissa. Kundi hilo kutoka Somalia linaaminika kuwa na wafuasi nchini Kenya, ambapo limetekeleza mashambulizi kadhaa katika jitihada ya kuilazimisha serikali ya Kenya kuondoa majeshi yake nchini Somalia. Zaidi ya wanachama 18 wa kundi la waasi la FARC wameuawa katika shambulio la angani nchini Colombia. Shambulio hilo lililotokea kusini magharibi mwa eneo la Cauca ni baya zaidi tangu mashambulizi ya angani yaliporejelewa tena dhidi ya waasi hao mwezi uliopita. Rais Juan Manuel Santos alianzisha tena mashambulio hayo baada ya wanajeshi 11 kuviziwa na kuuawa na waasi hao. Pande zote mbili zimekuwa zikishauriana tangu mwaka 2012 kujaribu kumaliza uhasama huo uliodumu zaidi ya nusu karne nchini Colombia. Mtazamaji wa Sibuka Maisha, ndivyo nimekamilisha katika habari za kitaifa na kimataifa. Kabla sijakwambia kwa heri kwa siku hii hapa ya leo katika Sibuka Leo, nikukumbushe habari kuu ambazo tulizokuwa nazo kwa siku hii. Serikali imetenga dola milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa barabara kutoka Bagamoyo mpaka Tanga yenye urefu wa kilomita 178, ambapo mpaka sasa tayari utafiti umeshafanyika na kinachosubiriwa ni mkandarasi. Na mamlaka nchini Kenya imesema kuwa walinda usalama wamekabiliana na washukiwa wa kundi la wapiganaji wa Kiislamu la Al-Shabaab katika wilaya ya Ijara katika kaunti ya Garissa kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Ambaye nimekusomea habari za kitaifa na kimataifa. Jina langu naitwa Zainabu Mlawa. Endelea kuitazama Sibuka Maisha.